Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Happy birthday, dear Diamond. Happy birthday to you. How are you now? Happy birthday to you. Hooray! Love you.
Leo ikiwa ni mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2019, msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania alimaarufu kwa jina la Diamond Platnumz anaikumbuka siku ya mfanano wa tarehe, of course, na mwezi wa siku ambayo aliweza kuliona jua kwa mara ya kwanza. Diamond Platnumz aliyezaliwa mnamo mwaka 1989 ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka huo, ameweza leo kutimiza umri wa miaka 30 tangu aanze kuishi kwenye ulimwengu huu wa dunia hii. Of course, kwa wale ambao hamfahamu, majina halisi ya Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Nasibu Abdul Juma, yakiwa ndo majina halali kabisa yanayotumika kwenye vyeti vya kuzaliwa na majina ambayo aliweza kupatiwa na mamake mzazi ambaye anafahamika kama Mama Dangote kwa jina maarufu zaidi mtandaoni. Unaambiwa tokea kipindi ambapo Diamond Platnumz alipokuwa amezaliwa alianza kuipenda tasnia ya mziki, kwani alikuwa ni miongoni mwa waimbaji ambao walikuwa wanaimba kwenye sehemu mbalimbali, hasa hasa kwenye matukio ya kishule zaidi. Kazi ya mziki kwa upande wa Diamond Platnumz haikuwa rahisi kama vile ambavyo wengi wanaweza wakawa wanadhania. Diamond Platnumz anakuambia miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya aweze akupoteza imani na mziki kipindi hicho ni namna ambavyo alikuwa anapata ugumu wa kuweza kurekodi nyimbo yake kwa mara ya kwanza kabisa. Na kama haufahamu ni kwamba msanii Diamond Platnumz alianza kuvuma na kufahamika zaidi mara baada ya kuanza uimbaji wake na kufanikiwa kutoa wimbo ambao aliutoa na mrembo anayefahamika kwa jina la Hawa, na wimbo ulikuwa unafahamika kwa jina la Nitarejea. Na miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kumpushi zaidi kuendelea kuwa mwanamuziki mzuri ni mfululizo wa nyimbo ambazo alikuwa anazitoa kila inapoitwa leo tokea wimbo wake wa kwanza wa Nitarejea kuweza kuachiliwa. Kuna ujumbe ambao mimi inabidi nikusogezee, ujumbe ambao Maromboso ameweza kumwandikia Diamond Platnumz kwa kutumia ukurasa wake mama zaidi wa Instagram kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na siku hii ya leo, ikiwa ni mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Maromboso ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: na kunywa pombe na dondoka kwa ajili yako we, tazama mpaka watoto wananicheka sababu yako we. Wengi wao watakuwa wanajiuliza nimeandika kitu gani hapo juu, ila nina imani popote ulipo muda huu ukisoma hiyo mistari utakuwa unakumbuka huu wimbo. Ulitokea kunipenda na kunitabiria mengi tangu siku ya kwanza unaniona na rekodi huu wimbo, na nukuu:
Has billion.
Bosi dogo hapa kaimba kama mimi. Majibu yalitoka kwa Mkubwa Fella na Bostare, anakupenda sana na tushamsema sana badirike na aache kukuiga, atashindwa kutengeneza fanbase yake. Na maongezi hayo yote yanaendelea, mimi nikiwa bado siamini kama kweli leo nimemuona ati Diamond Platnumz live bila chenga. Da!
Nafsi yako haikusita ukaingiza verse moja kali kunibariki mdogo wako, japo nilikuwa sijulikani na sijatoa wimbo hata mmoja kwa lugha rahisi, mimi nilikuwa ni underground, ila kutokana na ubize wa kazi zako basi ukawa tu unaniambia mdogo wangu wimbo wetu anaupenda sana mama, ati Mama Dangote na mtoto wa dada Esma ati Esma Platnumz anafahamika kwa jina la Taia Platnumz, na nikitoka kushuti video ya kesho nitakushtua tumalizie mdogo wangu. Ukaishia hapo, tukakosa time ya kumalizia, ila kitendo cha kuwa na namba yako tu ya simu na ile sauti yako nusu kwenye CD ya wimbo wangu, basi amsha amsha zangu Temeke, kila mtu alijua Mbosso ana namba za Diamond na washafanya kolabo na kitu kidogo tu bro. Diamond kasema nisimpe mtu namba, bro Diamond kasema nisivae makacha, bro Diamond kasema nisiwe natembea sana na gitaa mgongoni, nitakuwa sio Mnyamwezi. Asante sana bro, leo umewaaminisha wenye macho na masikio kuwa Mbosso ana kipaji na anaweza kufanya mengi mazuri zaidi. Nakupenda sana bro, na bado nakuhitaji sana kwenye safari yangu ya mziki. Mungu akupe umri mrefu wenye neema nyingi bro, inshallah. Akamalizia kwa kuweka emoji ya mkono unaoshukuru kama sehemu ya kumshukuru Diamond Platnumz kwa kile ambacho aliweza kumfanyia. Na huo ndo ujumbe kamili ambao Maromboso ameweza kumwandikia the big boss Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kutoa shukrani zake za kipekee zaidi kwa kile ambacho Diamond Platnumz aliweza kumfanyia kwenye maisha yake. By the way, kuna watu wengi zaidi pia ambao wameweza kutuma jumbe zao kwa Diamond Platnumz na lengo lao ikiwa ni kuhakikisha basi kila ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwao basi kinageuka na kufanyika kuwa faraja katika siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Na kwa upande wa watu wengine pia ambao wameamua kumtakia heri ya mfanano wa siku ya kuzaliwa, ninaye hapa of course moja kati ya matajiri namba moja nchini Tanzania, anafahamika kwa jina la Mo Dewji, naye kwa upande wake pia ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: Happy birthday champion, may Allah give you a long and healthy life. Happy birthday champion champ, may Allah give you a long and healthy life. Huo ulikuwa ndo ujumbe wa Mo Dewji kwa Diamond Platnumz, lakini pia mama mzazi wa Diamond Platnumz naye pia ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka kama emoji pekee kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Ameweka emoji tatu ambazo zinaonesha hali ya keki kama sehemu ya kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Lakini pia dada yake ambaye ni Queen pekee usafini anaenda kwa jina la Queen Darleen, naye ameweza kuachia maneno yake kwa kuandika kuwa happy birthday, akamalizia na alama ya emoji ya simba na mwisho akamalizia na alama ya moto kama sehemu ya kumtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Chief Dangote mwenyewe, yeye hakuandika chochote. Alichokifanya, ameweka picha ambayo inamuonesha akiwa in black na chini akiwa amevalia moja kati ya raba ambazo zinaonekana kuwa nzuri, white kabisa, safi, na pembezoni akiwa amekaa kwenye kipikipiki cha kisasa, na akawa ameamua kuiposti kama ilivyo kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Has_billion, nimepata airtime ikanibidi nikusogezee kila ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kukufahamisha kwamba leo ni siku kumbukizi ya mfanano wa siku ya kuzaliwa kwa Diamond Platnumz, na watu wengi zaidi wameweza kuachilia ujumbe mzito kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wanafurahishwa na siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa Diamond Platnumz. Hata hivyo pia siwezi nikamsahau the big boss, namzungumzia Babu Tale, naye ameweza pia kuandika ujumbe mrefu kwa ajili ya kijana wake Diamond Platnumz, na ujumbe wake unasomeka kwa namna ifuatayo.
Mzee wa itikadi na uenezi wa huu mziki wa Afrika Mashariki leo kazaliwa. Nakumbuka ulipokuwa unanijaza kukuruhusu kuning'iniza Prado tatu mwilini, basi hapo ndipo nikakupitisha kuwa wewe ndio mzee wa itikadi na uenezi wa huu mziki Afrika Mashariki. So kaza mwanangu, baba wa watoto watano, ila ukuwe ukijua namba moja sio lele mama, lazima upopolewe. Acha nikupakulie maujiko kidogo tokea upande wangu mimi nusu mganga toka Morogoro. Leo nimepanda ndege kuzidi wasomi kibao nchini, na mwishowe umeniwezesha kuwa nusu raia mmoja wa taifa kubwa hapa duniani. Acha niishie hapa hapa, nisije nikasema mengi nikaishia kuonekana na tamba bure. Akaweka emoji za kuchekelea na mwisho akasema happy birthday at Diamond Platnumz, Mungu akupe maisha marefu. Akamalizia pia kwa kujiandikia ye mwenyewe hashtag ya The Black Godfather kama sehemu ya kuappreciate kile ambacho kimefanyika, lakini pia kwa ajili ya kuhitimisha kile ambacho alikuwa amekiandika. E bwana, huo ndio ujumbe halisi ambao unazagaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanamwandikia a wishing birthday birthday day kwa Diamond Platnumz, na leo ametimiza umri wa miaka 30. Of course, as Billion pia ninasema happy birthday to you at Diamond Platnumz. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill has Billion, nitage HB has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.